Desemba 9. Tunamshukuru Baba, tunaendelea bado kumwabudu yeye. Tumeendelea kuwa na amani. Kwa siku ya leo tutakuwa na shukrani kubwa kwa Mungu wetu kwa sababu amekuwa ni mwema kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao hawawezi kuelewa amani, Biblia inasema kwamba ombeni amani na ustawi wa mji huu mnaoendea, kwa sababu amani yake ndiyo itakuwa amani yenu. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuombea amani juu ya taifa letu. Haijalishi nini, amani ikikosekana Yesu hawezi kuhubiriwa. Amani ikikosekana hatutakuwa na muda wa kuweza kushangilia na kuja kumsifu nyumbani mwake. Kwa tunamshukuru Mungu ametuhifadhi. Tunampa yeye utukufu, sifa na heshima nyingi. Kwa ajili ya kutupeleka mbele za Bwana asubuhi ya leo, ninaomba tufungue pamoja kitabu cha Tenzi namba 144. Tenzi 144, mbele ninaendelea. Tenzi namba 144. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Sinatamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea anaomba. E Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu, nitaomba nifikishe, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mbele tunaendelea, hatukati tamaa, haturudi nyuma. Bwana Yesu jemedari ni kiongozi wetu mpaka tufikie mwisho wa tumaini, mwisho wa nanga kule kwenye ufalme wa Babaye alikotuandalia. Asubuhi ya leo, kwa ajili ya kutupeleka mbele za Bwana, ninaomba tufungue Zaburi ya 100. Zaburi ya 100. Tutasoma kwa kupokezana. Zaburi ya 100. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye alituumba, na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni mlangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni Lihimidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Asubuhi ya leo tunapoenda kutafakari mambo makubwa manne, tumesema ni siku ya shukrani kwenye sehemu ya kwanza, kwa sababu Mungu ametuvusha, damu haijamwagika, hakuna aliyekula chakula cha Watanzania barabarani, neema imetufunika, tuko salama, Mungu amekuwa mwaminifu. Kwa anasema nendeni nyumbani mwako kwa kuimba riba zekori ya ndaraba. Kumbe tunapoanza ibada kwa kuimba ni maandiko. Kwa nini tunaanza kwa kusifu? Ukianza ibada bila kuimba unakosea. Anasema unapoingia nyumbani mwa Mungu, pap, anza kuimba. Unapoanza kumwabudu Mungu asubuhi au jioni katika maisha yako binafsi, anza kwa kufanya nini? Kuimba. Mbili, anasema unapoingia katika nyumba yake au unapoingia katika mlango wake, unaingia kwa kushukuru. Kuingia mlangoni kwake maana yake nini? Unapoanza dua. Kwa kuna hatua ya kwanza, ingia, imba. Mshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Ametenda mambo makubwa, fadhili zake ni za milele. Kwa unamwimbia kwa kumshukuru. Lakini la pili anasema anza kumshukuru. Baba, umetulinda. Tanzania ilikuwa inaota damu, Tanzania ilikuwa inamwaga damu, lakini damu ya Yesu imenena mema. Haleluya. Tatu, anasema sio tu kuimba, sio tu kushukuru, ila ingieni nyumbani mwake kwa kusifu. Mungu anahitaji sifa. Kwa mambo matatu, kuimba ni wimbo wote, kushukuru kwa sababu ya matendo mamoja moja unayohesabu, na kusifu ni kwa jinsi Mungu alivyojaa mambo matatu makubwa. Anasema ule mstari wa 5, Mungu ni mwema. Sio kwa sababu tumeomba ndio maana tumeepushwa na mabaya. Sio kwa sababu tumelia sana, no, ni neema ya Mungu. Mwema. La pili anasema rehema zake ni za milele. Mungu anasamehe, Mungu ana huruma. Na tatu anasema uaminifu wake. Nilikwambia siku moja, kama Mungu asingekuwa mwaminifu tungeamka asubuhi anatuambia leo kutakuwa na usiku kwa siku 25. Bwana Yesu asifiwe. Leo kutakuwa na jua mfululizo kwa siku 100. Hajawahi kufanya hivyo. Mungu alipoumba usiku na mchana alitamka neno moja na ageuki. Akishasema atakubariki, amekubariki. Bwana Yesu asifiwe. Akisema ukimwamini Yesu Kristo unaokoka na kukombolewa, amemaliza. Mungu sio kigeugeu, ni muaminifu. Natamani ujue hilo. Na kwa sababu ni mwaminifu, ni kinyume cha shetani. Shetani ni kigeugeu, na ndio maana huwezi kumwamini. Ndio maana unaonea huruma watu wanaamua kumtumikia shetani, kutumia waganga wa kienyeji, kutumia maisha yao kwa ajili. Naomba nikwambie, unamtumikia shetani ni kigeugeu. Anaweza kubadilisha tiketi hewani, lakini la pili hana nguvu. Lakini huyu Mungu tunamwamini, yeye ni mwaminifu. Na uaminifu wake anamalizia Daudi, anasema sio kwako tu, mpaka kizazi chako cha pili, cha tatu, mpaka cha nne. Keria bozako riadaraba. Wapendwa, ungejua rulu ulioibeba, usingefanya masiara na maombi. Kuja asubuhi kwako, mshukuru Mungu amekupa neema, umependelewa. Najua kwamba ni ushindi mkubwa, na shetani anapiga magoti kila siku kwamba ushindwe. Anatamani uendelee kusikia raha ya usingizi ili usije kanisani, ili akupige vizuri wewe na watoto wako, alafu ubaki kila siku ni hospitali, kila siku ni shida, kila siku ni kuomba niombeeni jamani, matatizo yamekuwa mengi. Lakini Mungu tunayemwamini, ukiamua kutembea naye kwa uaminifu, ni mwaminifu. Natamani ujue hilo, ili siri itembee katika moyo wako. Sio bure kuja nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu Mungu amekuumbia na kinafanya kazi. Haleluya. Kwa tuinue sauti zetu mbele za Bwana na tutaimba wimbo mmoja kidogo na kuabudu wewe ni Bwana, na baadaye tuingie katika mambo ya shukrani. Asante ukuruhusu adui zetu wafurahi juu yetu. Asante ukuruhusu majirani zetu watucheke. Asante ukuruhusu ndugu zetu wamwage damu. Asante ukuruhusu risasi zitoke kwa ajili ya kuua watu. Asante kwa hekima juu ya viongozi wetu. Asante kwa amani ya taifa letu. Tuinue sauti zetu na kuabudu maana
Ni wewe Bwana.
na kuabudu maana Ambayo tunayaona ni makubwa mno. Tulijua tutakuta vitu vimefungwa, barabara zimeharibika, vitu vimeharibika, lakini Mungu umetupa neema na kutuhifadhi. Umeiponya nchi yetu, umetufadhili. Tunakushukuru, tuna nafasi tena Bwana ya kujenga taifa letu. Asante kwa ajili ya amani. Asante kuruhusu adui asambaratishe amani ya nchi. Asante umewapa hekima viongozi wa taifa hili, hata Bwana wakaweza kulifanyia jambo hili kuwa la utukufu na amani katika jina la Yesu. Tunalibariki jina lako kutupa viongozi wenye hofu ya Mungu. Asante kwa hekima iliyotumika, asante kwa maarifa yaliyotumika, asante kwa kibali Bwana kwa ajili ya taifa hili. Tunakutukuza Mungu wetu. Hakuna Mungu mwingine aliye mkuu kama wewe. Matendo yako makuu kama nini! Ukuu wako Bwana ufananishi na chochote, katika jina la Yesu. Asante kwa kibali asubuhi ya leo. Asante kwa Roho Mtakatifu, siku njema. Pokea utukufu Bwana, pokea heshima Mungu wa Israeli, pokea shukrani Bwana wa majeshi. Riba sekoria na raboshaka ragobazende rebase. Asante kwa ajili ya familia zetu, asante kwa ajili ya taifa hili. Damu ya Yesu imenena mema kwa ajili yetu. Pokea utukufu Bwana. Na ndipo asubuhi ya leo Baba, tunakushukuru kwa uaminifu wako, tunakushukuru kwa fadhili zako, tunashukuru kwa wema wako, tunashukuru kwa rehema zako. Asante kwa sababu umekuwa ni mwema juu yetu, sio kwa sababu ni wema, bali kwa sababu unatupenda. Yesu mwana wa Mungu, asante kujibu dua zetu, asante kutupa neema ya kuishi tena. Tunakushukuru katika jina la Yesu. Na ndipo tunaikabidhi ibada hii asubuhi ya leo. Tunaomba kwamba neema ya Roho Mtakatifu na uwezo wako vikapate kwenda kuwa nasi. E Bwana, nena katikati yetu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Endelea kuwa na moyo wa shukrani leo katika jina la Yesu. Naomba tuimbe wimbo beti moja tu, wimbo namba 58, alafu tuingie kwenye somo la leo. Wimbo namba 58.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi.
Amen. Amen. Naomba tuketi. Asubuhi ya leo ninaomba tuende kwenye somo ambalo limempendeza Roho wa Kristo tuweze kujifunza pamoja. Linaitwa nguvu kinyume na nyoka, au kuangamiza nyoka wa maisha. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19 anasema, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kwa nini Bwana Yesu alitumia lugha ya nyoka? Kwa nini wakati wa uumbaji wa dunia, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa 15, tunamwona nyoka akimdanganya Adamu na Eva? Kuna nini kilitokea juu ya nyoka? Kwa nini Mungu akumchagua chata, akumchagua hata mbwa au kumchagua hata simba au chui, akamweka nyoka kama kifananishi cha shetani? Mpendwa katika Bwana, ndio maana unapokuwa na ndoto za majoka jipange vizuri. Kwa leo ni kwa ajili ya watu fulani ambao wanakutana na nyoka katika maeneo mbalimbali katika maisha yao, na maeneo yafuatayo yanahusika. La kwanza, kama katika familia yenu babu zako, bibi zako walikuwa wakiabudu majoka. Sijajua tamaduni za Wagogo, lakini inawezekana kuna watu wanaenda milimani kuabudu nyoka. Kuna watu walikuwa na nyoka anamweka porini, tumeshaona kwenye mitandao. Kwa kuna nyoka porini ambayo anatupa. Mfano zamani watoto ambao walikuwa wanazaliwa mazeruzeru au wanazaliwa wakiwa mapacha walikuwa wanatupa porini kwenye baadhi ya jamii.
Alafu kule porini kuna lijoka ambalo linakula wale watoto. Kwa ikiwa umewahi kuwa katika familia ambazo wanaabudu nyoka, au katika kukua nyoka wamekuwa wakitokea nyumbani mpaka mnalala nao kitandani wakati mwingine, sio nyoka wa kawaida. Ni kwamba kuna nyoka ambao wanakuwa ni nyoka wa kimazingira. Kwa maana hiyo ile roho huwa haiondoki. Juzi mmoja nilipigia simu nikaogopa, ni binti anasema alishawahi kuwa na mahusiano na kijana mmoja wa Kisomali. Baada ya pale amekuwa akiingiliwa na nyoka kila siku katika maisha yake. Kwa hajatulia, kichwa chake kwa wau. Anasema ninakunywa pombe, ninashinda kwenye disco kwa sababu nikilala staki, naota mandoto ya manyoka. Na nikiamka asubuhi inabidi nipige pombe kwa sababu sitaki akili yangu ikumbuke hayo. Kwa amekamatwa na pepo linaitwa pepo la ngono lililokuja katika picha ya nyoka kwa ajili ya kutesa maisha yake. Lakini ashukuriwe Yesu Kristo, baada ya kutamka mamlaka, nyoka alimwachia katika jina la Yesu. Kwa sababu hakuna kitu kinaweza kusimama kinyume cha Yesu. Kuna nguvu kubwa katika damu ya Yesu. Lakini mtu wa pili, unapoona katika ndoto mara kwa mara unafukuzwa na nyoka, unapambana na nyoka, unatafuna nyoka, mpendwa katika Bwana, hilo ni pepo. Sio lazima nikuvae uanze kunena, kutamka na kupiga kelele mbele za watu. Hilo ni jini linataka kukamata maisha yako, na kama inatokea baada ya muda fulani ndoto za nyoka hazikuachi. Mwaka huwezi kupita bila kuwa na ndoto za nyoka, nyingine ni kila siku. Kataa hiyo leo leo na uibomoe kabisa, isiyo na nafasi juu ya maisha yako. Haleluya. Lakini pia mtu ambaye unakuta mara kwa mara unasikia kama kuna vitu vinatembea katika mwili, yaani ukitembea unasikia kama vitu vinatembea, kama vitu vinatembea kwenye tumbo chichi, au vitu vinatembea kwenye kifua, kama jambo linatembea mgongoni hivi, unajisikia kama kitu kinatembea, au miguuni kwa chini kwenye uwayo unasema kuna vitu vinatembea tembea. Jua ni pepo la kitu kinaitwa nyoka. Ni roho mbaya, kwa sababu kazi yake ni kukutesa. Adui aji bali kuchinja, kuharibu na kubomoa. Lakini mimi nimekuja wewe na uzima, tena wawe nao tele. Yesu Kristo amekuja na uzima, tena uzima tele, kinyume cha nyoka. Lakini pia mtu ambaye unakuta kwamba ukiona mdudu, ukiona nyoka, hata napita tu mdudu fulani pale, unasikia mwili wote unakakamaa, unasikia mwili wote unatoka mpaka vipele, unasikia mpaka kichwa kinauma. Ujue una spirit au una roho ya nyoka. Hiyo roho haitaki ufanye chochote ukafanikiwa. Hiyo roho nia yake ni kuhakikisha una magonjwa mfululizo, ni kuhakikisha unapata mikasa baada ya mikosi, ili kuhakikisha huwezi kuwa na amani katika uso wa nchi. Jua ni roho ya nyoka. Roho ya nyoka imetesa watu wengi, imetesa matatizo ya watu wengi. Lakini kuna mtu wa mwisho, kuna wakati anaona maono au ndoto, anakanyaga nyoka kariadorobosaka. Maana yake tayari hiyo roho inamwinda na iko pamoja naye. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunataka kupambana na kutangua roho inaitwa roho ya nyoka. Lakini tambua pia roho ya nyoka, kama ulikuwa ni mwanamke, lazima itameza watoto. Kwa hata kama ulikuwa unapata ujauzito upati, na kama utapata lazima uchoropoe ili wameze nyoka. Inaitwa roho ya nyoka mpaka uteseke umalize. Lakini pia roho ya nyoka maana yake kwamba kazi yake, kama kuna baraka, ukiwa unataka kuanzisha biashara, ukiwa unafanya jambo fulani katika mikono yako, ukiwa umeamua kufanya jambo kubwa kwenye maisha yako, lazima limezwe. Kwa leo tunaenda kumtapisha yule aliyemeza chochote katika maisha yako, arejeze kwa moto katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa unapoenda kutumia nguvu na mamlaka, kwa sababu Bwana Yesu hakusema nimewapa mamlaka kinyume cha simba wala chui, anasema nimewapa mamlaka kinyume cha uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, kwa sababu adui anajiwakilisha katika sura ya nyoka. Na kwa maana hiyo leo waweza kumkanyaga na kumwangamiza. Kukanyaga maana yake unaua. Kukanyaga sio maana yake kwamba unamwacha hapo chini na gagaga. Kwa tunamuua kabisa, achie maisha yako na asirudi tena katika eneo lolote la maisha yako, kumwangamiza adui na nguvu zake zote na utendaji wake wote. Baadhi ya maisha ya watu Yanaongozwa na roho ya nyoka. Kuna mwingine alikuwa anasema siku anataka kuolewa mara ya tatu sasa hivi amekosa mume. Kwa alikuwa amepata mume mara ya kwanza, yule mwanaume anapotaka kukaribia na harusi akabadilisha mawazo. Mwingine alipoenda kutoa mpaka mahali alafu akatoweka moja kwa moja. Sijui alikutana na nini. Na watatu ndio kabisa wamemaliza mpaka wanaenda kwenye harusi. Siku ya harusi jamaa hajaonekana. Wanasema mama mkwe alimuita mama yake mzazi akamvulia nguo, akamwambia, mwanangu, ukimwoa huyo mwanamke leo mimi sio mama yako, utaniona hivi nilivyokuwa uchi. Kwa ikawa mwisho, hakuna tena harusi. Kijana hakuonekana sehemu yoyote, akapotea ili asiende kwenye harusi. Kwa hiyo napenda nikwambie kwamba kuna mambo mengi yanatokana na roho ya nyoka ambayo yanawatesa watu usiku na mchana. Mistari ya kusimamia. Kitabu cha kwanza kumbuka ni kitabu cha Isaya 54:17. Hakuna silaha ambayo inaweza kusimama kinyume chako ikafanikiwa, na ulimi wote ambao utausimama kinyume chako katika hukumu utauhukumu. Anasema huo ndio urithi wako na ndio haki yako iliondoka kwa Bwana, asema Bwana wa majeshi. Maadamu imeamua kuokoka, hakuna silaha, hakuna hukumu inaweza kuja kinyume chako, kwa sababu Bwana mwenyewe atakupigania na kutetea. Lakini Ufunuo 12:11 anasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Vitu viwili, damu tunaita damu ya Yesu, lakini tunahitaji damu ya Yesu sio kukaa ndani ya moyo kwa kusema. Anasema wakatumia damu na neno la ushuhuda wao. Katika jina la Yesu ndio neno la ushuhuda wetu. Lakini Ayubu sura ya 5 mstari wa 12 anasema yeye huvidhalalisha vyombo vya uovu na mikononi mwake haviwezi kufanya chochote. Yuko Mungu anaweza kuharibu silaha zozote za uchawi na nguvu zozote za giza unapoenda kuliitia jina lake. Ndio maana maombi kama haya unaweza sema mimi haitokee, kumbe unaota ndoto afu unasahau. Usije ukasema mimi haitokee. Mungu anapotaka kukuponya, kubali kuponyeka. Usiwe unasema kwamba hii ni kwa ajili ya watu fulani, hiyo ni kwa ajili yako. Hata mimi binafsi sijaota ndoto za nyoka, lakini kwa sababu Bwana ameongea na mimi, ninajua kwamba inawezekana kuna ndoto naziota sisijui au sizikumbuki. Kama ni msiba, ni pale ambapo unaota ndoto afu unasahau. Maana yake kwamba unaweza kupigwa na adui bila kujielewa. Lakini neema ni kuweza kukumbushwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuharibu kazi za adui, kwa sababu Yesu alikuja ili kuharibu kazi za shetani, na sisi ni mawakilishi wa Yesu, na kwa namna hiyo tunaenda kuharibu kila ngome na kila utendaji wa malaika wa kuzimu katika jina la Yesu. Haleluya. Kitabu cha Zaburi sura ya 18 anasema waliponisikia tu waliamua kunitii. Wale ambao ni wageni waliamua kunitii, na wale wageni wakapotea na wakaogopa kwa ajili yangu. Leo Mungu amekupaka mafuta riba sekoria daraba, kukanyaga kila shetani, kukanyaga kila nyoka. Inawezekana umekuja asubuhi ya leo na magonjwa. Yesu Kristo amesimama, ameinua fimbo na yuko tayari kuangamiza pale utakapoita kwa bidii. Tusimame. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Mapepo yote, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana. Oh, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye nguvu sana kama wewe Bwana, hakuna mwenye uwezo mkuu Za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Sema, ninajifunika asubuhi ya leo maisha yangu, chochote nilicho nacho, iwe ni pesa, iwe ni mali, iwe ni nguo, iwe ni daftari, iwe ni vitabu, iwe ni biashara, ninafunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Adui achia baraka zangu, adui achia maisha yangu, adui achia afya yangu katika jina la Yesu. Ewe pepo la nyoka, ewe pepo la nyoka unayetembea ndani yangu, ninakuamuru leo, ishiwa nguvu, angamia leo katika jina la Yesu. Eneo lolote la maisha yangu ambao kuna nyoka anatembea, ninaamuru kufa leo, kufa leo kwa damu ya Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaamuru nyoka yoyote anayesema haiwezekani, leo ninasema yote yanawezekana. Kile kizuizi cha miaka mingi ambacho kinatumia nyoka kuzuia nisiende mbele, leo ninakanyaga nyoka, ninawaangamiza kwa buti za Yesu. Ninakanyaga nyoka, ninawaangamiza kwa buti za Yesu katika jina la Yesu. Ewe nyoka wa mateso, ewe nyoka wa maumivu, leo na kuamuru kufa katika jina la Yesu. Maumivu ya tumbo, maumivu ya kichwa, maumivu ya kifua, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba nge na nyoka yoyote aliyepakwa mafuta kinyume cha hatima yangu leo, angamia kwa moto, huna nafasi tena, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, kila roho ya nyoka na sumu, achia maisha yangu, achia ulimi wangu katika jina la Yesu. Ninavunja mayai ya nyoka wowote katika eneo lolote la maisha yangu. Ninakataa na kutengua uzao wa nyoka. Futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila roho ya nyoka na nge ambayo inapambana na maisha yangu, aibika leo, aibika leo, aibika leo katika jina la Yesu. E Bwana, sababisha yule nyoka na nge aliyetumwa kuharibu maisha yangu aumbuke leo, aibika kwa jina la Yesu. Mwanadamu yoyote ambaye yuko karibu na mimi, kumbe ni nyoka, aibika leo, umbuka kwa damu ya Yesu, aibika leo, umbuka kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba yule nyoka aliyetumwa kuniangamiza mimi leo, rejea kwa aliyekutuma, kamwangamize yeye na usirudi kwangu tena, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, nena mema kwa ajili yangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, nena mema kwa maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ingia ndani ya maombi yako mwenyewe, ongea na Mungu wako kwa ajili ya nyoka anayemjua. Rika pakarendereposa remasionoropo shekorienderaba rika pakarendereposa rika pakarienderabo shekorienderaba reka pakarienderabo sekorienderaba rika pakarienderabo seko remesakarienderabosha rika pakanderebosa korienderaba reka pakarienderabo shekorienderaba rika pakarienderabose remazuanderabo shionrobosa reka pakarienderaboshi rakabakarienderabo. Kila nyoka aliyetumwa kinyume cha huduma hii, ewe nyoka sikia, ninakupiga kwa kichwa, angamia leo, kichwa chako kufa, toweka na usirudi tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ombea washirika wa kanisa, ombea washirika wa kanisa, ombea hekima kwa viongozi wa taifa.
Rigabakanderebosa rekia boriandereba. Tunaomba kwa ajili ya washirika wa mahali hapa, popote walipo Bwana, ukawaguse kwa moto, popote walipo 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 ukawaguse kwa moto, katika jina la Yesu. Tunaomba roho ya uponyaji, tunaomba roho ya uzima ikapate kuwaweka huru wote katika jina la Yesu. Kila vita iliyoinuka, nyoka yoyote aliinuka kinyume cha mtu yoyote katika huduma hii, tunakemea hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Neema yako Bwana ikatusaidie katika jina la Yesu, amen. Tuseme pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na ule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, tukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki nyote, mkaende kwa amani ya Bwana, na Mungu akuepushe na nyoka aina yote sasa na hata milele, katika jina la Yesu.